Kwa habari za kitaifa, kimataifa, visa na mikasa, simulizi, makala mbalimbali, mila na tamaduni zetu, tazama Nyanja TV.
Nyanja TV habari.
Tazama Nyanja TV.
Kwa upande wake, kamanda wa jeshi la polisi Tarime Rorya RPC Mark Njela alikuwa na haya kusema na kuahidi kupambana na ukeketaji.
Mheshimiwa mgeni rasmi, tumekusanyika hapa ni takwa na kanuni za kudumu za Jeshi la Polisi ambazo zinaelekeza tutambue mchango wa askari ambao wanafanya kazi vizuri zaidi. Lakini hili linaendana pia na askari ambao wana wajibu huu wa kulinda usalama wa wananchi, wanafanya kwa uadilifu, uweledi na kwa kushirikiana na wananchi.
RC Mtanda ameongeza kuwa jeshi la polisi linawafikia wananchi kwa ukaribu zaidi kwa kupitia dawati la jinsia. Saidi Mtanda amesema kuwa mkoa wa kipolisi Tarime Rorya bado hali ni shwari na kuwaomba wananchi kulipatia jeshi la polisi ushirikiano.
Lakini hivi sasa bado katika mkoa wako wa kipolisi hali ni shwari. Matukio machache ambayo umeyazungumza, nitoe wito na niungane na jeshi la polisi kuwataka wananchi kwanza kulipa ushirikiano jeshi la polisi. Jeshi la Polisi Tanzania ni jeshi ambalo limeanzishwa ili kuwasaidia raia wa Tanzania. Kwa hiyo ni jeshi lenu wananchi wa Tanzania, ni lazima tuliunge mkono. Lakini pia jambo la pili, ninaendelea kuungana na kamanda kulaani vitendo vyote ambavyo vinaashiria uvunjifu wa amani, vitendo vya ulevi kupitiliza vinavyopelekea watu kuuana, vitendo vya wivu wa kimapenzi. Kesi nyingi huku ni wivu wa kimapenzi, watu wanauana, ulevi uliopitiliza, watu wanauana, lakini pia ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo serikali itaendelea kuhakikisha kwamba Watanzania wa kanda hii ya Rorya na Tarime wanaendelea kuwa salama kwa kusimamiwa na jeshi la polisi. Lakini kama nilivyosema, raia wanao mchango mkubwa sana kwenye kuimarisha amani ya nchi yetu. Pale matukio mbalimbali yanapojitokeza, tusisite kutoa taarifa kwenye jeshi la polisi ili jeshi letu liweze kuchukua hatua ya kudhibiti vitendo vya namna hiyo. Lakini kamanda, jeshi la polisi ili liendelee kuaminiwa ni lazima liwe na nidhamu. Lakini jeshi la polisi pia linawafikia wananchi kwa ukaribu kupitia dawati lile la jinsia, ambapo wananchi wenye changamoto mbalimbali, wenye kero mbalimbali, ambao wana matatizo na changamoto katika familia zao wanaweza kutoa taarifa katika dawati la jinsia na jeshi la polisi likatimiza wajibu wake. Kwa hiyo leo tunajenga mahusiano mazuri baina ya jeshi la polisi lakini pia na raia wema ambao wamejitokeza leo hapa. Lakini ushirikiano huu kamanda, nimeufurahia kwa sababu umevuka ngazi. Leo watu wa Sirari wako hapa, watu wa Nyamwaga wako hapa, watu wa maeneo mbalimbali wako hapa. Zaidi ya wote pia umewakusanya na wadau wengine wa jeshi la polisi, wakiwepo waheshimiwa madiwani ambao wako hapa, na hawa ni wadau wakubwa sana wa jeshi la polisi. Lakini pia naiona mahakama kwenye dhana ile ya haki jinai, miongoni mwa wadau ni mahakama na jeshi la polisi. Kwa hiyo maana yake ni kwamba jeshi la polisi na mahakama ni wadau muhimu sana.
Hata hivyo, Police Day Family 2024 imekuwa ni Police Day Family ya kipekee kabisa kuwahi kutokea katika mkoa wa kipolisi Tarime Rorya, kwani ilikuwa imesheheni mambo mbalimbali, michezo kemkem, ambapo mkuu wa mkoa RC Said Mtanda ameshiriki katika mchezo wa kuvuta kamba na kufanikiwa kushinda. Hata hivyo, amewalisha wananchi keki kwa niaba ya Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nikiripoti kutoka wilayani Tarime mkoani Mara, jina langu ni Helena Magabe na hii ni Nyanja TV.